Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Dream Online TV. Moja kwa moja umekuwa ukipata taarifa mbalimbali kipindi hichi ambacho ligi tayari imeshakwisha kuruhusiwa kuendelea, na umesikia pia maelekezo ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, namna ambavyo ligi itaendeshwa, namna gani wanatakiwa kufanya, yatatumika maeneo gani. Naamini pia umesikia, na kama hujasikia, karibu sana, nitakujuza kadiri ambavyo taarifa zetu tunaendelea kuziweka hapa. Lakini acha tuanze na taarifa hii ambayo inahusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, kuhusiana na wachezaji wake Clatous Chota Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amefunguka kuwa wanaendelea kuumiza kichwa juu ya kuwapata wachezaji wao Francis Nyambura Kahata na Clatous Chota Chama ambao wapo nje ya nchi kwa ajili ya kumalizia mechi zao zilizobaki za Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya serikali kuweza kutangaza kwamba tarehe 1 Juni ndio ratiba rasmi itaanza, ikiwemo pamoja na shughuli zingine mbalimbali ikiwemo vyuo, kwa maana kwamba masomo, lakini pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kama kwamba ligi kuu, lakini pia ligi daraja la kwanza, FA na ligi zingine michezo mingine la kusubiri. Wanataka kwanza kuwapata mabingwa kutoka katika haya mashindano ili kuweza kupata wawakilishi pia katika maeneo mbalimbali yaliyowezekana kupatikana. Mwakyembe nimemsikiliza hapa waziri akieleza kuhusiana na hali hiyo, lakini Senzo mwenyewe amesema kwamba wanaendelea kuwasiliana pia na wachezaji hao kwa ajili ya kuwarejesha Tanzania kuendelea na majukumu yao kwenye kikosi hicho, kitu ambacho pia kinaonekana kama kilikuwa kimekwama kutokana na baadhi ya mataifa pia kuwa na lockdowns, lakini pia baadhi ya viwanja vya ndege na shughuli nyingine za anga zikiwa hazifanyi kazi, mara kwamba walitakiwa kupaa na kutua Tanzania. Chama, Kahata, Meddie Kagere, Sharaf Eldin Shaiboub ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao wapo kwao mara baada ya kuondoka mwanzoni mwa mwezi uliopita kwa ajili ya kuzitumikia timu zao za taifa kwa ule wito ambao ulikuwa wameupata, na wakati ligi ikisitishwa wao walikuwa wameshakwisha kuondoka. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ni complicated kuweza kuambia warejee tena. Kwa hiyo mara baada pia ya mataifa yao kuweza kuwa na lockdown na hili gonjwa la corona ambalo bado tunaendelea kutoa tahadhari ni kwamba lipo, licha ya kwamba kwetu nchini Tanzania kwa mujibu wa wataalamu na serikali kwamba hali iko shwari kidogo, walau hakuna maambukizi kwa kasi, wamepungua, cases zimepungua. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua kuweza kuruhusu michezo kuweza kuendelea. Senzo ameambia vyombo vya habari kuwa amekuwa na mawasiliano na wachezaji hao kwa ajili ya kuwarudisha nchini ambako kwa sasa imekuwa ngumu kwa wachezaji hao kurejea kutokana na mipaka ya nchi hizo kufungwa, kitu ambacho pia kimeendelea kuwa na ugumu kwa kiasi chake. Lakini pia tunawasiliana na wachezaji hao wote ambao wapo nje, na mimi nimekuwa nikiongea nao kila mara kuhusiana na jambo hilo ili kuona namna gani ya kuweza kuweka mustakabali sawa kuhusiana na swala hilo ambalo litafanya pia waweze kurejea na kuendelea kuja kumalizia ligi kama ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Kumbukwe Simba ndo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28 ikiwa na michezo 10 ambayo hii itachezwa mara baada ya wachezaji hao kurejea, lakini mara baada pia ligi kuendelea ambako tunatarajia kwamba Juni 1 tutapata, kabla ya Juni 1 tutapata ratiba kutoka kwa TFF ambako wenyewe wataweka ratiba bayana kupitia TPLB. Nazungumzia bodi ambayo wataweka wazi kwamba ratiba sasa zitakwendaje, kwa sababu hali imevurugika. Ile tarehe ambazo zilikuwa zimepangwa zimekwisha kuvurugika. Sasa hivi wanaanza kupanga ratiba mpya, kwa maana kwamba kadiri ya muda walionao na huu wakati ambao wanataka kumalizia ligi. Lakini Ligi Kuu Tanzania Bara michezo mingi itachezwa Dar es Salaam. Baada ya hapo, kwa maana kwamba timu zote ambazo ziko mikoani na zitakuwa kucheza na timu kama Simba ikiwemo Coastal Union, Police Tanzania, maana yake watakuwa kwenda Dar es Salaam. Viwanja vitakavyotumika ni Chamazi, itatumika pia Uhuru, lakini pia uwanja wa Taifa. Kwa ni viwanja vitatu pekee ndivyo vitakavyotumika ili pia kuendelea kuweka mazingira haya kuwa safe zaidi katika kuhakikisha kwamba watu hawasafiri safiri ili mambo yaweze kuwa salama kwa pande zote. Lakini Simba kwa upande wao, kitu ambacho kimekuwa kigumu ni kukosekana kwa wao wachezaji ikiwemo Chama Clatous, Francis Nyambura Kahata, Meddie Kagere MK14 pamoja na Sharaf Eldin Shaiboub kutoka Sudan, ambao wote hawa wameendelea kuwa kwenye wakati huo mgumu kupitia timu yao, kama kwamba Simba wanatamani kuweza kuwashuhudia wachezaji wao kama sehemu pia ya Mchango mkubwa alioonyesha katika michezo mingi iliyopita. Ni wachezaji muhimu. Kila unayemtazama hapa ni mchezaji ambaye walau Sharaf, lakini wachezaji karibia watatu ikiwemo Chama, Kahata na Meddie Kagere, wote ni wachezaji muhimu, wanaanza kwenye kikosi cha kwanza mara nyingi. Kwa hiyo lazima pia uongozi uweze kutapatapa ili uweze kujua namna gani ya kuweza kuwapata ili kuwa na mwendelezo, lakini pia kupata kikosi kile ambacho walikuwa wanakitumia. Huwezi kwenda kwenye vita ukiwa huna jeshi lako kamili, na wakati huu ambao Simba inapitia kwenye wakati ambao wachezaji walishaanza kuelewana, wanafahamiana, anajua amwekee pasi aina gani Kagere, Kahata anajua aendeje, Chama ndo amekuwa kiungo ama ndo amekuwa sehemu ya kile kiungo ya timu kabisa. Ukimwangalia ndo mwenye assist nyingi kwenye ligi kuu, kwa hiyo amekuwa sehemu muhimu sana kwenye ushindi wa Simba, na hili linaweza likawaathiri kwa kiasi kikubwa kwa kosa wachezaji wa aina ya Kagere, aina ya Kahata, aina ya Chama. Kwa hiyo hii pia ni jambo ama ni mtihani mwingine tena ambao kwa upande mwingine umewachukua muda sasa kuweza kufikiri na kutafakari itakuwaje. Anasema tunawasiliana nao na kuona wanarudi kwa wakati ili waje kumaliza kazi ambayo pia zimebaki, lakini imekuwa ni ngumu kwa sababu baadhi yao hawawezi kutoka, kwani bado ndege haziruhusiwi kutoka kwenda sehemu nyingine. Hayo ni moja kati ya ama hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inazungumzwa kwa hivi sasa. Ukiangalia kwa majirani zetu nchini Kenya ambako ndiko alipo Francis Nyambura Kahata, ndicho ambacho pia kinaendelea kuwa kwenye akili yangu, kinaendelea kutafasiri. Kuna Mnyarwanda Medi kwao pia nadhani kuna lockdown, ni kitu ambacho pia kinasababisha kuweza kuwa na ugumu wa kiasi fulani. Lakini kule Zambia pia nadhani hakuna ndege inayotoka kuja na wenyewe pia nadhani wameweka lockdown. Sijajua kama wataruhusu lini ama mambo yatakuwaje, na sijajua ni utaratibu gani utatumika kuweza kufanikisha swala hilo kama mambo yatakuwa ndivyo sivyo, kwa sababu kila kitu kinategemewa kuweza kuwa sawa pale ambako mambo yatakwenda. Lakini pia nimetazama kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa mchezaji Chama Clatous mara baada ya kuweza kutokea kwa swala hili, ikiwa kama sehemu mojawapo pia ya kuona kinachoendelea. Amekuwa ni moja kati ya watu ambaye amekuwa akiposti mazoezi yake ama akiweka bayana mazoezi yake na mambo yamekuwa akienda, na ndivyo ambavyo shughuli pia imekuwa ikienda. Aliposti picha moja ya mwisho mwisho hapa akionyesha kukumbuka ama anakumbuka soka, kiu yake kubwa ikiwa ni pamoja na kuweza kurejea ama akitamani kuweza kurejea katika soka, na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo inaonekana kwamba amekikumbuka zaidi ama amelikumbuka soka zaidi kwa kipindi hichi cha hapa karibuni. Na kila mchezaji pia ambaye amekuwa akifuatiliwa amekuwa ndo njia yake moja. Mwamba Lusaka pia amekuwa akifanya mazoezi na kuweka baadhi ya clip videos, akishiriki mazoezi mbalimbali akiwa na kaka yake ambaye anacheza huko Zambia. Moja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakishirikiana anaitwa Adrian Acha Chama, miongoni mwa kaka zake, ndugu zake ambao wanaupenda mpira na anacheza mpira pia kwenye timu ya taifa ya Zambia, na ndiye ambaye amekuwa akifanya naye mazoezi katika video mbalimbali. Kwa hiyo nadhani atakuwa fiti, hata kama atarejea hatakuwa kwenye ubovu wa kiasi hicho, lakini ambacho kinashindikana ni hizo lockdowns kwa sababu ya corona, na corona bado ipo na tunashuhudia kwenye mataifa kama Marekani kumekuwa na hizo cases nyingi, kumekuwa na idadi kubwa ya watu pia waliofariki. Kwa hiyo bado inaonekana hili swala lipo na maombi ambayo yanaendelea kuchukuliwa kuanzia siku ya jana, leo na kuendelea. Rais aliomba kwamba watu waombe maombi ya shukrani kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa maana kwamba kwa hali ambayo ipo kwa sasa hivi kwa taifa letu na mengine mbali mbali. Mtazamo wako ni upi wakati huu ambao mchezaji kama Clatous Chama, kiungo wa timu, ndiye amekuwa roho ya timu kwenye matokeo Simba wanayoyapata? Meddie Kagere ndiye mshambuliaji ambaye anashirikiana na John Raphael Bocco, lakini pia mchezaji kama Francis Nyambura Kahata ambaye anacheza pembeni amekuwa ni miongoni mwa nyota pia ambao wana uwezo wao mkubwa, namna yake ya kucheza imekuwa na mwamko na matokeo mazuri pia kwa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo nadhani ule muunganiko mwalimu sasa anaweza akakosa ile ule mshikano ambao ulikuwepo tayari, ukijua Chama amesimama hapa, fulani kwa pembeni, Kahata huyu hapa, Kagere huyu hapa. Kwa hiyo inaweza ikawa na impact kubwa pia kwenye matokeo watakayokuwa wanayapata, lakini pia inawezekana wakapata matokeo lakini akawa matokeo yasiyo na Yani matokeo ya tabu, kitu ambacho wanaelekea kwenye kutoa ubingwa kama ambavyo wenyewe wanasema, lakini pia wana asilimia kubwa kwenye kutoa ubingwa ukiangalia Simba kwa sababu wamecheza michezo 28, alama 71. Tofauti ya alama alizonazo dhidi ya Azam ni alama 17 ambazo kama watazembea, manake kwenye michezo 10 iliyosalia watakuwa kushinda michezo mitano. Wakishashinda michezo hiyo mitano, manake watakuwa na tiketi tayari ya kuweza kutoa ubingwa, manake watafikisha alama 86, kitu ambacho kitaweza kusababisha pia kuweza kuwa na tofauti ya alama nyingi ambazo hata hizo timu zingine zikashinda michezo yote hazitoweza kuweza kuwafikia, kitu ambacho pia tunatazama na kukiongelea kwa jicho la aina yake kwa kiasi kikubwa. Athari ni kubwa, na hii corona imeweza kuathiri mambo mengi, licha ya kwamba hili limekuwa ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza pia kuwa na matokeo mengine, licha ya kwamba halitoweza kuzuia ligi kutokuendelea na itaweza tu kuwa na matokeo ambayo yasiyotarajiwa na kutegemewa. Tumesikia ama tumepata taarifa pia kwamba mchezaji kama Miraji Athumani amerejea, mchezaji kama yuko amerejea Mzamiru Yassin Selembe. Kwa hiyo inawezekana akatumia kikosi cha aina hiyo na eneo la ushambuliaji pale akasimama Miraji Athumani pamoja na John Raphael Bocco akaweza kupush na kuweza kuangalia namna gani pia kuweza kuyafikia mafanikio na kuweza kupata ubingwa wao, licha ya kwamba bado juhudi zinaendelea kufanyika, licha ya kwamba hali halisi yani kinachoendelea kwa maana kwamba wanawasiliana na mataifa husika kuweza kuona namna kama kutakuwa na ndege binafsi, licha ya kwamba itakuwa ni ngumu. Kwa mfano ukiangalia Kenya yuko mchezaji mmoja, yani Kahata peke yake. Zambia yuko mchezaji mmoja, Chama peke yake. Pale Rwanda yuko Kagere, taifa moja, kitu ambacho pia kitakuwa na ugumu. Ingekuwa labda wako katika taifa moja, ingewezekana labda wakatumia ndege binafsi ambayo itatoka huku kwenda kuwafuata labda hapo Kenya na kuondoka, kwa maana kwamba isingekuwa na mtu mwingine ambaye atafika labda kuwa na shida ya aina hiyo. Kwa hiyo nadhani kuna ugumu na wako kwenye mataifa tofauti tofauti, bado kuna yule wa Sudani kule Sharaf. Kwa hiyo nadhani Simba juhudi wanaendelea kuifanya, nadhani zinaweza zikafikia ukingoni kama haya mataifa yasiporuhusu ndege zao kuweza kupaa kutoka hapo kwenda kwenye taifa jingine. Baadaye tena tutakuwa na taarifa nyingine ambayo ni ya mwendelezo wa hii taarifa, lakini Simba pia wametangaza kuwa na taarifa hayo siku ya leo. Bado tunaendelea kuangalia kiasi gani atazungumza nini. Tuko tayari pia kukuletea hapa kadiri ambavyo tutaona inafaa zaidi. Endelea kuwa nasi, fuatilia taarifa hizi moja kwa moja. Kati ya kitu pia ambacho utakuwa unakipata moja kwa moja kutoka hapa ni pamoja na taarifa hizi, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Hakikisha kwamba una subscribe.